Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi, nataka nianze na hii yenye imetendeka kwa huyu lawyer. Unajua hii Kenya mahali tumefika, tuambiane ukweli. Na mimi niko na support sana hizi pikipiki zitolewe Nairobi, zitolewe huko town. Kwa sababu gani? Ukiangalia hizi pikipiki, kifo cha Ong'ondo Were ilitokana tuna watu wa bodaboda, na tuseme ati watu wa bodaboda wote ni wabaya. Kuna magunu wameingia hapo, wanatumia pikipiki kutaka kuharibia wengine majina. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hizi pikipiki ambazo zinaingia pale town, unajua pikipiki iko na advantage, kukiwa na jam itapita, itapita, na we utakuwa umekaa kwa gari yako, hujui chochote, we ni innocent, mtu atakuja na kuue, haujui chochote, unaona. So mimi ile kitu mimi nasema pikipiki zitolewe huko huko CBD, zitolewe kwa sababu hatutaendelea tukiangalianga watu wakikufa hivi. Ong'ondo Were amekufa hivi juzi, kifo kupitia pikipiki, ndio huyu lawyer tena hivyo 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 ndio tutakuwa tunaishi. Hizi pikipiki Kibaki wakati alisema, wakati Kibaki aliweka saini pikipiki kwa Wakenya, hakusema pikipiki zitumike kuua watu.
Swali.
Asante sana Mr. Speaker. Heart the King. Unasema pikipiki ziondolewe town ndio hii mauaji zishuhudiwe, si ndio? Nikuulize, what proof do you have that if we get them out of the CBD we won't have assassination?
Sawa, wacha nikwambie, hizi pikipiki zikishatolewa huko, pikipiki zirudi kwa hizi mitaa mitaa huku ndani ndani, unaona?
And Heart of Lion.
Nasikia
Heart of Lion. Wao watu wawili wenye umesema wameuawa. Nani mwenye ameuawa within the CBD?
hao wote si nani, Ong'ondo Were, unaona, akitoka wapi?
Aliuawa wapi?
Si alikuwa anatoka kwa parliament, unaona?
Aliuawa wapi?
Lakini as long as hii ni vitu zimetendeka side za Nairobi huko, side za town huko, unaona?
Imeumana.
Unaona? Kwa hivyo mi nasema obvious, mi nasema hii ni kitu yenye iko, unaona, ni kitu yenye iko na lazima tuongee ukweli. Kama hizi pikipiki ndo zinatumika kwa hii njia, kwa hivyo wewe unaweza kuwa unapinga hapa, hujui kesho ni wewe.
Wewe ndugu yangu, hii mambo ya CBD inakuuma sana.
Unaweza kuwa unapinga hapa, hujui kesho ni wewe, hujui unafuatwa na nani, eh? Haujui unafuatwa na nani. Kwa hivyo unaweza pinga na hujui unafuatwa na nani.
Kuna swali, kuna swali. Kuna swali hapa.
Niulize.
Mwanabunge mwenzangu hapa. Mwanabunge mwenzangu anasema pikipiki zitolewe town, ndio mambo na mauaji iishe. Mr. Speaker, hii Kenya tunajua mambo na assassination ni kitu wanga imepangwa. Kuna kuanga na mpango ndio ufanyiwe hiyo kitu. Kwa vile hao wabunge wote, maloya wote wanaendanga hiyo njia kila siku, hawajawahi uawa. Ong'ondo Were huyo mwingine, Jacob Juma, wengi sana, hata akina Muchai. Lakini inakuanga umepangiwa, watu wote wanaenda hiyo njia, wote wametoka pale town center maofisi zao, lakini hawajawahi uliwa. Kwa hivyo kutoa pikipiki town si suluhisho. Hata yeye akipangiwa assassination saa hii hapa, atakuwa na pikipiki pale na atauliwa pale. Kwa hivyo kutoa pikipiki town to me is not a solution, my fellow member.
That's information.
Okay, wacha nikwambie ndugu yangu, tusikuje tupate kwa gazeti wameandika RIP ati rest in peace. Maybe ni wewe ndio unafuatwa kesho. Wacha tumalize hivyo. So mimi nataka niseme hivi. Hii kitu unajua, wacha niwaambie wa Kenya, sometimes vitu zingine tusitake it as jokes. To take it serious.
Order, order. Heart of Lion, one of the people wenye wanataka kwenda mbinguni, lakini wanaogopa kifo. So ako tu na right ya kuambia member ni yeye ndiye member amesema yeye, lakini amegeuzia member.
Okay, kwa hivyo hii ni kitu take it serious, tusichukulie ni jokes. Maana hii ni kitu inaendelea na itaendelea. Unajua kidonda ikianza wewe utaichukulia tu ni kitu cha kawaida, na hii kidonda itakuja kusababishia hata kwenda kukatwa mkono. Kwa hivyo before hii kidonda ikuje igrow, better uishughulikie mapema. Na kidonda ndio hii mambo ya mauaji, ndio hii mambo ya mauaji tunafaa tuishughulikie mapema. Nikitoka hapo, nataka niseme hivi, mimi ni die hard wa Sakaja na sidanganyi na sitoki hapo. Kwa hivyo acha tuseme hivi, nimesikia tu mambo sijui ati Raila alishika Sakaja mkono. Yes, alimshika. Na wacha nikuambie, Sakaja yeye kushikwa na Raila mkono, Sakaja kwenda kuongana. We unaweza angalia hati ya mtu na uangalie the way mtu ana behave na uangalie the way mtu, uangalie mtu vile anafanya. So kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi ninajua kuna wale ambaye wanapiga Sakaja, tunawajua. Na mimi wacha niwaambie, Sakaja mwenye anampiga vita Ni mtu wa mlima. Maana Rigathi Gachagua akiwa deputy president, yeye ndo alikuwa anapiga Gachagua vita.
Eh?
Rigathi Gachagua alikuwa anapiga nini vita, mbona msikubali ukweli? Yeye akaenda kanunua magunu pale town, ile wale magunu walikuwa pale town na Sakaja na Rigathi Gachagua ilikuwa ya nini?
Swali ya mwisho
Mheshimiwa Spika na wanabunge, nataka MCA alisema wodi yako inaitwaje? Ile unakuja.
Marachi East MCA. By the way, Marachi East MCA.
Mheshimiwa Spika, nataka mbunge mwenzangu aniambie ya kwamba the way Gachagua anapiga Mheshimiwa Governor wa Nairobi, kwa sababu MCAs majority ni ODM. Nataka ani explain ya kwamba ni chama hipi ambao kuna majority wengi ambao alikuwa anafanya maswala ya impeachment. Hiyo tu nataka uni explain then nijue kwa nini Gachagua anapiga. Alikuwa anapanga kumimpeach.
Wacha niwaambie.
umalizie.
Unajua kama unajua, wacha wanasema ukiona kitu cha mwenyewe kina chako cha mwenzako kinanyolewa pia chako kitayarishie maji. Nyinyi huyo ambaye mnasema ati yeye ndo mnamuona atakuwa Yesu, hata yeye tu, hata kama mwaka moja tumuimpeach. Na tunamuimpeach tu mwaka moja na tunamuimpeach. So kwa hivyo acha huyo mnaimba, mnamjua, sitaki kumtaja. So kwa hivyo acha niseme hivi, unaona?
Order, order, order. Umeepa swali.
Niko ninauliza, niko na jibu, niko na jibu ya swali. Niko na jibu. Mimi niko na right ya kuongea. Kama kuna shida, wacha niseme hivi. Mimi Sakaja ukiona, by the way, wacha niwaambie. Hii mambo na ma MCA, hii mambo na ma MCA kuna mkono ya Rigathi Gachagua hapo.
Hai.
Ni mkono ya huyu Rigathi Gachagua, huyu mtu mbaya huyu, huyu ibilisi huyu. Ni mkono yake hapo ndani.
Ameingiza mkono kwa ma MCAs wa ODM.
Ameingiza hapo bwana.
Hiyo nataka kujua.
Bwana, acha nikwambie. Nikwambie, Spika, unajua nyumba yako ukiwa ndani, unaweza uliwa tu na mtu haujui.
Tuelezee hapo tu. Yes.
Unaona, anatumia tu mtu wa wewe. Anatumia mtu wa wewe. Kwa nini hao viongozi unaonanga hata hao huwa wanakuanga very keen? Kwa sababu mtu mwenye atakuwa ni mwenye ako na wewe hapo. Huyo deputy wa Sakaja, unataka Sakaja mfukuze, maana huyo ni mtu wa Rigathi Gachagua. Nataka kuwa hapa Sakaja.